Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Zainab Online TV, haujambo? Bila shaka uko poa na uko salama kabisa. Hii ni Zainab Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Kundi la Islamic State limedai kuhusika na mashambulizi ya DRC lililoua watu 15. Islamic State siku ya Jumanne lilidai kuhusika na mashambulizi lililoua takribani watu 15 katika kijiji kimoja kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumapili. Kundi hilo la wanamgambo lilisema kwenye mtandao wake wa mawasiliano ya Telegram. Kundi la kutetea haki za binadamu na afisa mmoja wa eneo hilo alisema Jumatatu kwamba wapiganaji wanaoaminika kuwa wanachama wa ADF walivamia kijiji cha Bolongo katika jimbo la Kivu Kaskazini baada ya kiza kuingia siku ya Jumapili na kuharibu nyumba pamoja na kuwaua wakazi, ambapo walipita kwenye njia yao na kuchoma moto magari 6. ADF ni wanamgambo wa Uganda ambao wamekuwa wakiendesha harakati zao mashariki mwa Kongo tangu mwaka 1990 na kuua raia wengi, ambapo wengi wao ni katika mashambulizi ya usiku wa manane yaliyofanywa kwa kutumia mapanga na mashoka. Pia kundi liliahidi ushirika na Islamic State mwaka 2019. Islamic State ilidai kuwa waliuawa takribani Wakristo 20 na kuchoma moto maroli 6 katika shambulio hilo kwa kutumia bunduki na kurejea katika vituo vyao bila kuumia. Wakati hayo yakiendelea, takribani nusu ya watu wa Somalia wako kwenye hatari ya njaa. Mjumbe wa masuala ya huduma za dharura wa Somalia amesema takribani nusu ya raia wa Somalia wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha kutokana na ukame, huku baadhi ya maeneo ya nchi hiyo yakikabiliwa na hatari ya njaa. Akizungumza kwenye mkutano mjini Mogadishu, Abdurrahman Abdushakur alisema kuwa zaidi ya Wasomali milioni 6 wanakabiliwa na ukame na kwamba idadi ya watu wanaotaabika inaendelea kuongezeka na kufika takribani nusu ya raia wa taifa hilo. Abdurrahman amesema ukame umeathiri takribani wilaya 72 kati ya wilaya 84 za Somalia na kwamba 6 kati ya hizo tayari zimekabiliwa na njaa na hali ngumu za ukosefu wa usalama wa chakula. Hali inayoshuhudiwa inasemekana kuwa mbaya zaidi kutokea kwenye taifa hilo katika kipindi cha miaka 40 na tayari imepelekea Wasomali takribani 700,000 kukimbia maeneo ya mashambani na kuelekea kwenye miji ya karibu. Mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada yameonya Jumanne kwamba tishio la njaa linaongezeka huko Somalia na katika nchi jirani za Ethiopia na Kenya. Wakati hayo yakiendelea, Israel imetia saini mkataba wa biashara huru na Umoja wa Falme za Kiarabu, ikiwa ni nchi ya kwanza ya Kiarabu kufanya hivyo kutokana na kuanzishwa upya uhusiano wa kidiplomasia ulioshawishiwa na Marekani mwaka 2020. Balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Israel, Mohamed Al-Haj, amepongeza mkataba huo akieleza ni mafanikio ya kipekee na ya kihistoria. Amesema biashara kati ya nchi hizo mbili zitaleta faida kubwa kwa kuweza kuingia kwenye masoko ya nchi hizo kwa haraka na kupunguza ushuru kwa pande zote. Wakati nchi hizo zinafanya kazi pamoja kuimarisha biashara, kubuni nafasi za kazi na kuimarisha ushirikiano. Kufuatana na takwimu za Israel, Rais wa Baraza la Pamoja la Biashara kati ya Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu, Dorin Bark, ametabiri kwamba biashara kati ya mataifa hayo yataongezeka maradufu na kupindukia thamani ya dola bilioni 2 mwaka huu na kufikia dola bilioni 5 kati ya miaka 5 ijayo. Amesema karibu makampuni 1,000 ya Israel yatakuwa yamefungua biashara zao huko Umoja wa Falme za Kiarabu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni Zainab Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.